Unasikiliza redio ya Waadventista Ulimwenguni, idhaa ya Kiswahili.
Sauti ya matumaini kwa watu wote.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Hii ni sauti ya matumaini kwa watu wote inayokujia kupitia redio ya Waadventista Ulimwenguni AWR. Toka kila kona ya dunia tunasikia vita, njaa, maafa. Hivyo washiria marejeo ya Mwokozi. Piga panda ewe mlinzi, Yesu yuwaja tena. Unaendelea kutegea sikio idhaa Kiswahili inayopatikana katika masafa mafupi ya mita bendi 16, lakini pia tunapatikana kupitia tovuti ya www.awr.org. Karibu tena katika matangazo yetu, na tutakuwa na kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia. Lakini kwanza wategea sikio, hawa ni Ngome SDA Choir, wanasema kwamba Mungu wa ajabu.
Mungu wa ajabu, umenipa rehema na neema ya ajabu, nitakusifu Bwana. Mungu wa ajabu, umenipa rehema na neema ya ajabu, nitakusifu Bwana. Haleluya, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Haleluya, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Umenitoa mbali, ukaja kunifia, ukawa msalabani, yote kwa ajili yangu. Umenitoa mbali, ukaja kunifia, ukawa msalabani, yote kwa ajili yangu. Haleluya, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Haleluya, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Damu ya msalaba imetusafisha maovu yote. Asante Mwokozi Yesu kwa kutuweka huru. Damu ya msalaba imetusafisha maovu yote. Asante Mwokozi Yesu kwa kutuweka huru. Haleluya, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Haleluya, nitakusifu milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote. Haleluya, nitakusifu milele Milele zote. Hosana, nitakusifu milele zote.
Asante sana Ngome SDA Choir, na nikukumbusha kwamba unaweza ukasikiliza matangazo yetu haya kupitia Rock FM ambayo inapatikana kule jijini Mbeya pamoja na Morning Star Radio kutoka jijini Dar es Salaam. Na kwanza basi moja kwa moja karibu katika kipindi kizuri cha mafundisho makuu ya Biblia, na utakuwa naye mwinjilisti Kisae ni katika sehemu ya pili akieleza kuhusiana na sikukuu ya uumbaji.
Na Ukristo wote katika ulimwengu unaadhimisha Ijumaa Kuu ukikubali na kukiri kwamba Yesu alikufa siku ya Ijumaa na kuzikwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo msalaba unatoa majibu kwamba siku hii ya Ijumaa inaitwa kwa mintarifu ya neno la Mungu inaitwa siku ya sita. Kwa mintarifu ya neno la Mungu inaitwa siku ya maandalio. Maandalio ya nini? Ya Sabato. Maana neno la Mungu linasema Sabato ikaanza kuingia. Na kwa sababu ilikuwa taratibu, kanuni ya Mungu kwamba siku ya Sabato watu wapumzike, wastarehe. Wala wanawake ambao walienda kumpatia Yesu heshima ya kumpaka manukato na marhamu waliacha kufanya huduma hiyo, maana Sabato ilikuwa imeshaanza kuingia. Ndugu msikilizaji, huna sababu ya kupotea, maana msalaba wa Kalvari unatoa majibu kwa swali hili. Lakini unaweza kusema hivyo haitoshi. Tuendelee. Sura ya 24 inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari, yale ambayo katika ile aya ya 56 ya Luka 23 inaeleza kwamba walikuwa wameshayaandaa. Sasa siku ya kwanza ya juma alfajiri na mapema kulipopambazuka, hao wanawake wakayabeba yale marhamu na manukato ambayo walikuwa wameweka tayari kwenda kumpatia heshima Bwana wao. Na walipofika wakakuta Yesu ameshafufuka. Ulimwengu wa Kikristo unakubaliana kabisa kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Hapo hakuna swali kwa Mkristo yeyote. Lakini Biblia inasema hii inaitwa siku ya kwanza ya juma. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo na neno la Mungu linavyoainisha kwamba hii inaitwa siku ya kwanza ya juma. Baadhi ya tafasiri, baadhi ya Biblia iliyoandikwa kwa Kiswahili cha kisasa inahitaja bayana kwamba siku ya Jumapili asubuhi Yesu akafufuka. Kwa hiyo kama Biblia inaita siku ya Jumapili siku ya kwanza ya juma, waweza kuhesabu tu kwa hesabu rahisi ya darasa la kwanza kwamba Jumapili ni siku ya kwanza, Jumatatu ni siku ya pili, Jumanne ni siku ya tatu, Jumatano ni siku ya nne, Alhamisi ni siku ya tano, Ijumaa ni siku ya sita na Jumamosi ni siku ya saba, ambayo Biblia inaitaja kwa lugha nyingine kwamba ni Sabato. Ni Sabato ya Bwana Mungu. Ni siku ambayo Mungu ameitenga, ameiweka pembeni kuwa siku kuu. Kila juma wanadamu wote kwa neema ya Kristo wanapaswa kusherehekea siku hii, maana ni siku kuu ya Bwana Mungu. Asante sana. Mungu akubariki ndugu msikilizaji, unapoendelea kutambua hili kwamba siku ya saba ya juma ni siku ya sherehe kila juma. Kwa neema ya Kristo unatakiwa usherehekee, kukiri kwamba wewe ni umeumbwa na Mungu na kwamba wewe umekombolewa na Mungu. Lakini unaniweza kuniuliza, je, hii siku ya saba ya juma ambayo maandiko matakatifu yanahitaja kwamba ni siku ya Bwana, ameiweka Bwana, na siku hii ya saba inaitwa Sabato, ndio jina lake. Je, siku hii ya Sabato au siku ya saba kama maandiko yanavyosema iliwekwa au ilikuwa kwa ajili ya nani? Shiriki kusoma nami. Neno la Mungu linaweka bayana, linaweka dhahiri kabisa kwamba siku hii imewekwa kwa ajili ya nani. Sura ya pili ya kitabu cha Marko na aya 27 na 28, neno la Mungu linaweka bayana hivi: akawaambia, Sabato ambayo tumeona siku ya saba ya juma ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Mungu aliiweka Sabato, Mungu aliitenga kando Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu apokee baraka za Mungu, mwanadamu afanye mahusiano yake na Mungu, mwanadamu awasiliane na Mungu katika siku hii maalum ya sikukuu ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mwanadamu, sikukuu ya kuumbwa kwa ulimwengu. Mungu aliiweka Sabato kuwa sikukuu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo ni kwa ajili yako ndugu msikilizaji, na ni kwa ajili yangu. Mungu aliiweka hiyo, wapaswa kushikilia hiyo Sabato. Akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu ashiriki baraka za Mungu kwa kuitunza na kuiheshimu siku hii. Na ndio maana aliporiki baraka hizi za Mungu za kuitunza siku hii ya saba ya juma, ambayo maandiko matakatifu yameibainisha kama siku ya Sabato, lakini kwa uwazi ni siku ya Jumamosi, ambayo ulimwengu wa Kikristo unakubaliana kabisa kwamba siku ya Jumapili asubuhi ndipo Yesu alipofufuka. Hivyo Sabato ni katikati ya siku ya maandalio na siku ya kwanza ya juma, iko katikati hapo. Yesu aliitunza Sabato kwa kuwepo kaburini siku ya saba ya juma. Unaweza kuniuliza, je, kuna mafungu mengine yanayoidhinisha hivyo? Shiriki kusoma nami Isaya sura ya 56 ya Isaya aya ya 6 na ya 7. Neno la Mungu linaeleza bayana kwamba Sabato ni kwa ajili ya watoto wa Mungu. Sabato ni kwa ajili yako ndugu msikilizaji, wala usiwe na hofu, si kwa ajili ya Wayahudi wala si kwa ajili ya Wanaisraeli. Sabato ilikuwapo tangu Edeni kwa ajili ya mwanadamu, na ndio maana Adamu na Hawa walipata fursa ya kushiriki baraka za kuitunza Sabato pamoja na Bwana wao aliyekuwa mkamilifu. Alikuwa anawatakia furaha ya kuitunza Sabato. Isaya 56 aya ile ya 6 na ya 7. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu, nitawaleta hao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa watu, kwa mataifa yote. Oh, ndugu msikilizaji, Sabato ni kwa ajili ya mataifa yote, ni kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya makabila yote, ni kwa ajili ya mataifa yote, ni kwa ajili ya watu wote, ya wanadamu wote, kwa lugha rahisi. Sabato ya utunzaji wa siku ya saba ya juma ni kwa ajili ya jamii yote ya wanadamu. Unaweza kuniuliza, je, Yesu aliitunza Sabato? Yesu aliye kielelezo chetu, je, aliitunza Sabato? Luka sura ya ile ya 4 na ya 16 inabainisha kwamba Yesu kama kielelezo, kama mtu wa kufuata, kama lengo la maisha ya Mkristo, je, alitunza Sabato? Neno la Mungu anasema hivi, Luka 4 aya 16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi, akasimama ili asome. Ndugu msikilizaji, Yesu ilikuwa ni kawaida yake, ilikuwa ni desturi yake, ilikuwa ni sehemu katika maisha yake kutunza Sabato. Ilikuwa ni sehemu ya maisha yake kutunza Sabato kama kielelezo kwa wale wote wanaompenda, kama kielelezo kwa watu wote wanaompatia heshima. Wote watakao wanampatia Yesu heshima watatunza siku ya saba ya juma, siku ya Sabato, kama Yesu aliye kielelezo chao alivyotunza. Yesu aliye kielelezo cha maisha ya kumcha Mungu aliitunza siku ya saba ya juma ambayo tumeijua kama Sabato, iliyokuwa katikati siku ya kati ya siku ya sita ambayo Biblia inaita siku ya maandalio, na siku ya kwanza ya juma Yesu alipofufuka ambayo Biblia inaita siku ya kwanza ya juma, lakini tafsiri za sasa zinasema siku ya Jumapili. Hiyo ndiyo inaitwa Sabato. Hiyo ndiyo inaitwa siku ya saba ambayo Yesu kama kielelezo chetu aliitunza. Mimi ninayempenda Mungu, wewe unayempenda Mungu, kwa neema yake wapaswa kutunza siku ya saba ya juma ambayo tumeitambua kama Sabato ya Bwana Mungu wetu. Unaweza kuniuliza, je, wafuasi wa Yesu pia hata baada ya Yesu kupaa waliitunza Sabato? Shiriki kusoma nami kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 13 aya ya 14. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 aya ya 14, aya ya 42 mpaka 44. Sura ya 13 ya Matendo ya Mitume, neno la Mungu linasema hivi, aya ya 14: lakini wao wakatoka Perge, wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi siku ya Sabato wakaketi. Yesu aliingia siku ya Sabato akaketi na kusoma neno. Kwa hiyo hawa nao wanafunzi wa Yesu, Paulo akaingia katika sinagogi, Paulo na wenzie wakaingia katika sinagogi, wakaitunza Sabato, wakasoma neno la Mungu, wakaipatia heshima kama Bwana alivyoipatia heshima siku kuu hii. Pendwa msikilizaji, huna sababu ya kupotea, huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Shiriki kusoma nami aya ya 42, aya ya 42 mpaka 44 ya Matendo hiyo ya Mitume sura ya 13. Neno la Mungu nasema hivi: na walipokuwa wakitoka wakawasihi, yani wakawasihi Paulo pamoja na wenzake wawaambie maneno hayo Sabato ya pili. Sinagogi ilipofumuka, Wayahudi na waongofu watauwa wengi wakashikamana na Paulo na Barnaba, ambao wakisema nao wakawatia moyo kudumu katika neema ya Mungu. Aya ya 44, hata Sabato ya pili kama ulivyosihi pale juu, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bwana Yesu asikiwe. Siku ya Sabato ni siku ya kusikiliza neno la Mungu. Siku ya Sabato ni siku ya kujifunza neno la Mungu. Siku ya Sabato ni siku ya ushirika mtakatifu na Mungu aliye muumbaji wangu na muumbaji wako, ndugu msikilizaji. Wakakusanyika watu wengi walisikilize neno la Mungu. Kwa hiyo ni siku ya kusikiliza neno la Mungu, ni siku ya kutafakari upendo wa Mungu. Kwa hiyo mitume walitunza siku ya saba ya juma ambayo ni Sabato hata baada ya Yesu kupaa. Lakini unaweza ukaniuliza, tumeona ndiyo kwamba Sabato ilitunzwa mitume, lakini je, Sabato inaweza kuwa ni ishara ya nini? Inaonyesha nini? Hata hivyo, shiriki kusoma nami kitabu kile cha Kutoka 31, Kutoka 31, Kutoka 31 aya ile ya 17 na 18. Kutoka 31 utaangalia ile aya, shiriki kusoma nami aya hiyo ya 17 na 18. Aya ya 17 inasema hivi, Sabato hiyo inatajwa hapo, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya saba na kupumzika. Kwa hiyo ni ishara ya watoto wa Mungu wanaokubali kwamba Mungu ndiye muumbaji wao, wanaokiri kwamba ni kazi ya mikono ya Mungu, vile walivyo ni kazi ya mikono ya Mungu, sio kazi ya uibukaji. Kwa hiyo ni ishara kati ya watoto, kati ya watu wa Mungu wanaokiri kwamba wao ni kazi ya mikono ya Mungu na kwamba wao wameumbwa na Mungu. Aya 18, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Hizi amri 10 za Mungu. Miongoni mwa amri hizi ni Sabato ya siku ya saba ya juma inayoadhimishwa na watoto wa Mungu. Kila juma kuna sherehe hii ya kuadhimisha siku kuu ya uumbaji ambayo tumeona ni Sabato. Lakini hebu tuone neno la Mungu linaelezaje zaidi kwamba Sabato ni ishara ya nini hasa. Shiriki kusoma nami Ezekiel 20:20. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel sura ya 20 na aya ya 20. Neno la Mungu linasemaje kuhusu Sabato? Kwamba ni ishara ya nini? 20:20 Ezekiel. Neno la Mungu linasema hivi: zitakaseni Sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa hiyo Sabato si ya siku ya saba ya juma, ni ishara yangu mimi nawe ndugu msikilizaji, kwamba Mungu ni Mungu wako, Mungu ni Mungu wangu. Ninakiri hivyo kwa kuitunza, kwa kuiadhimisha. Ninakiri kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtu wa Mungu, mimi ni mali ya Mungu. Kwa kuitunza tu ninakiri kwamba mimi ni mali ya Mungu na kwamba Mungu ndiye aliyeniumba. Mimi ni mali yake na mimi ni mtoto wa Mungu. Lakini Ezekiel 20 aya 12 inatoa maelezo zaidi. Ezekiel 20 aya 12 inatoa maelezo zaidi. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua kuwa mimi Bwana ndimi Niwatakasaye. Neno la Mungu linaeleza kwamba Bwana amewapatia watoto wake, Bwana amewapatia watu wake Sabato ili iwe ishara kwamba yeye ndiye mwenye uwezo wa kunitakasa. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukutakasa, ndugu msikilizaji. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukufanya uwe safi. Yeye ndiye mwenye uwezo wa kukusamehe na kukufanya uwe mtakatifu.
Asante sana Mwinjilisti Kisai, na nikushukuru sana wewe mpendwa wa msikilizaji kwa kuendelea kutegea sikio matangazo yetu haya ya idhaa ya Kiswahili ya redio ya Adventista ulimwenguni. Na kwanza mpendwa wa msikilizaji, basi inawezekana kuwa na maoni mbalimbali, ukawa na swali, tujuza kupitia anwani hapo ifuatayo. Redio ya Adventista Ulimwenguni AWR, sanduku la posta 172 Morogoro, Tanzania. Anwani ya barua pepe ni kiswahili@awr.org. Namba ya mawasiliano simu ya kiganjani 0745 184882.
Ukiwa nje ya Tanzania, kumbuka kuanza na namba kiunganishi alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutoa maoni yako kwa njia ya Facebook kwa jina la AWR Tanzania.
Mimi ni Fanuel Tanda, ninakutakia baraka za Bwana na nakuacha na wimbo huo kutoka kwake mwimbaji Lilian Magafu kutoka hapa mkoani Morogoro. Anasema kwamba imani.
Kwa imani mtumishi Nuhu alijenga safina, akaiokoa nyumba yake, imani yake ikamponya. Kwa imani mtumishi Nuhu alijenga safina, akaiokoa nyumba yake, imani yake ikamponya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana. Kwa imani Ibrahimu naye aliitwa akaitika, akaenda akapata urithi, imani yake ikamponya. Kwa imani Ibrahimu naye aliitwa akaitika, akaenda akapata urithi, imani yake ikamponya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana. Kwa imani tumwamini Mungu Shida zetu leo, tutegemee nguvu zake tu, imani yetu itatuponya. Kwa imani tumwamini Mungu katika shida zetu leo, tutegemee nguvu zake tu, imani yetu itatuponya. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yake mambo yote yasiyoonekana.
Nivute karibu na wewe, nataka nipate pumziko, usiniache mbali nawe, mbali na ufalme wako. Univute karibu yako, kamba za upendo wako, Mwokozi wangu, univute karibu yako, kamba za upendo wako, Yesu, kamba za upendo, oh, Yesu, kamba za upendo, Yesu, kamba za upendo, oh, Yesu, kamba za upendo, Yesu. Mara nyingi nimekosea, lakini ukukaa mbali na mimi, nikajikuta nasogea karibu yako kwa upendo wako wewe Bwana ni wa neema, fadhili zako ni za milele, ukanivuta mbali